Naam, Julai 2, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview na nipo na Mheshimiwa Mchele, yeye kupitia chama cha wananchi CUF ni mjumbe wa Baraza Kuu. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenifanya pia nizungumze naye, ametia nia kwa ajili ya kugombea ubunge kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Habari?
Nzuri, habari yako?
Safi, unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Pole na majukumu.
Tupo tunapambana.
Kwa Watanzania ambao wanakuangalia pia sasa hivi, naomba ujitambulishe ili tuweze kuendelea na mengineo zaidi.
Okay, sawa sawa. Mimi naitwa Mathias John Mchele, ni natokea wilaya ya Sengerema, kwa maana ya mkoa wa Mwanza. Na hapa mimi katika chama ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Ndio.
Okay. Umetia nia kwa ajili ya kugombea ubunge. Nataka nifahamu nini kimekusukuma zaidi hasa ukaamua sasa mimi nataka kugombea ubunge.
Yeah. Kilicho ni sukuma zaidi, kwanza kabisa kwenye chama changu ambacho mimi nimo, chama cha CUF, ni chama ambacho sera zake ziko makini na zinawalenga wananchi moja kwa moja, hasa unapozingatia ile sera ya haki sawa na furaha kwa wote. Kwa hiyo hii ndicho kitu ambacho mimi kinanisukuma, lakini kubwa kabisa ni kwamba chama cha CUF kwa misingi yake ambayo imo kwenye katiba kinajali sana watu wenye ulemavu, na kwa mantiki hiyo basi sisi tumeweza kupata nafasi kwa kupewa na chama chetu ili angalau tuweze kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama chetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kinanitia hamasa kujitokeza kuweza kugombea, kwa sababu kama tunapata fursa kama hiyo na nina imani inawezekana kwenye vyama vingine fursa kama hii haipo, lakini inawezekana ni kwenye chama cha CUF. Ndio maana nikajitokeza.
Na tumeshuhudia katika kipindi ambacho huenda kuna wengi wanazungumza. Kwanza, kama chama cha wananchi CUF ni chama ambacho kimeenea karibia maeneo mengi ya pwani zaidi. Kwa mara ya kwanza tunakusikia kutokea Sengerema kabisa huko, eneo ambalo huenda watu hawajui kama CUF pia ipo huko. Kuna CUF pia huko mpaka umeamua yeye kujitoa na kuweza kutaka kugombea ubunge.
Ya katika kanda yangu ninayotoka CUF ipo, tena ipo imara na ni ngangari. Kwa mfano tuchukulie mkoa wa Mwanza, mimi natokea jimbo la Sengerema. Lakini Sengerema kama wilaya ina majimbo mawili. Kuna jimbo la Buchosa na jimbo la Sengerema. Ingawa kwa sasa hivi Buchosa inaelekea kuwa wilaya mpya, kwa hiyo itajitegemea kichama. Lakini kimsingi chama kipo na kina nguvu. Kila kona ya kanda kipo, kwa sababu viongozi wapo na tunatenda kazi kama kawaida. Na ndio maana hata mimi hapa nimesema ni mmojawapo kati ya wajumbe wa Baraza Kuu na nimetokea kanda hiyo hiyo. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba chama kipo na ndio maana na mimi niko hapa. Yeah.
Na ni jimbo gani hasa umeamua kutaka kugombea kati ya hayo mawili ambayo umeyataja?
Kati ya majimbo mawili niliyoyataja, jimbo mojawapo ambalo mimi ndo nimeamua nipambane na nisimame jukwaani, sio kuomba kwa maana ya viti maalum, jukwaani, ni jimbo la Sengerema. Jimbo hili ni jimbo ambalo kwa kweli takribani sasa ni kama miongo yani tuseme kwamba toka tumeanza vyama vingi bado linashikiliwa na chama tawala. Lakini kwa sababu mimi nimejipanga na chama changu tumejipanga, nina uhakika kwamba sasa tunaenda kulibeba jimbo.
Umetia nia kwa ajili ya kugombea ubunge kupitia jimbo la Sengerema. Kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi wanajua wewe ni moja kati ya watu ambao ni walemavu kwa ujumla. Nataka nifahamu, tunafahamu kwamba uchaguzi kama uchaguzi una purukushani kubwa zaidi. Sasa nitaka nifahamu umejiandaaje, na tunafahamu pia zile changamoto za uchaguzi jinsi ambavyo zilivyo. Wewe kwako unachukuliaje pia hizo changamoto?
Ya kwanza nitangulize tu Kiswahili kimoja kwamba changamoto mimi kwangu naziona ni ndogo sana, kwa sababu kama wananchi wa eneo langu wameamua kwamba mimi nisimame kwa tiketi ya chama cha CUF, ni wananchi ndio wameamua. Kwa hiyo pale ina maana kwamba mikiki mikiki itakuwa midogo sana, kwa sababu wananchi ndio wanaenda kuniunga mkono. Maanake ni kwamba hata rasilimali kama vitendea kazi, wananchi hao hao ndio watakao nisaidia vyombo hivyo ili kuweza kutimiza lengo la kusimama pamoja na kuzungukia kwa jimbo zima. Kwa hiyo hili mimi sina wasiwasi nalo, na lakini pia chama cha CUF kipo ambacho ndo chenye mamlaka na utaratibu wote. Kwa hiyo mimi niko chini ya chama cha CUF. Chama cha CUF kikisema basi go ahead. Kwa hiyo mimi nitasimama nikiwa chini ya chama. Chama kina rasilimali kama magari yapo, vyombo vipo, vifaa vipo, pesa zipo, basi kwa sababu kama unavyojua mara nyingi tunategemea ruzuku. Kwa hiyo nina imani kwamba nitapambana bila kukumbana na changamoto ambazo zinaweza zikanikwamisha, lakini zitakuwa ndogo ndogo.
Na tumeshuhudia na umezungumza pia mwenyewe tangu mfumo wa vyama vingi uanze, jimbo la Sengerema linaongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Nataka nifahamu kwako, mpaka kinakupelekea unataka kugombea ubunge, unadhani nini unataka kwenda kuwafanyia watu wa Sengerema zaidi? Umeona nini hasa ambacho hakijafanyika na ndio maana wewe umeamua kujitoa mhanga zaidi kutaka kuligombania hilo jimbo?
Yapo mambo mengi ambayo hayajafanyika kwa kweli, na wananchi kwa hili nina imani kwamba watanielewa, kwa sababu tukiangalia tangu mfumo wa vyama vingi kwamba jimbo la Sengerema halijaongozwa na upinzani, ni kweli kwamba yapo ambayo wameyafanya, lakini yapo mengi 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 ambayo hawajayafanya, na mengine wameyafanya yameishia njiani na mengine hawajayakamilisha kabisa. Kwa mfano tuna changamoto za barabara, tuna changamoto za maji safi na salama, bado hicho kitu tunakishuhudia. Wamama wengi wanahangaika, wanatembea na ndoo. Wakati mwingine kuna maeneo ambayo kwa kweli bado huduma ya maji haijafika kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba changamoto kama hizo inabidi zifanyiwe kazi kwa ajili ya kuziondoa. Lakini ukiangalia kwa miaka ambayo wametawala katika jimbo hilo, chama ambacho ndo sasa hivi kiko madarakani, unakuta kwamba hawajatimiliza yote hayo. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji chama mbadala. Kama wao wameshindwa, basi tuwaweke pembeni ili kusudi tuweze kuweka mambo vizuri zaidi.
2015 wapinzani wengi sana walifanikiwa kuingia bungeni, ambao walifanikiwa pia kugombea bunge, lakini pia mlifanikiwa pia kupata madiwani wengi. Lakini baada ya 2015 tumeshuhudia madiwani pamoja na wabunge mbalimbali wakitoka pia kwenye vyama vyao, wengine wakielekea kwenye Chama cha Mapinduzi wakidai wanakwenda kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini wengine wakielekea pia kwenye vyama vingine tofauti tofauti. Kwako hii unaichukuliaje? Na baadhi ya Watanzania hii iliwashusha pia nguvu kwa ujumla. Unadhani watakwenda kupiga kura kwa mwaka huu?
Niseme tu katika wimbi hili la ambalo ndo limeikumba siasa ya Tanzania kwa kuhamisha hii hamahama hii. Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia kwamba tuna wanasiasa ambao ni malaya, wanafanana na umalaya kwa maana ya kwamba leo yuko hapa, kesho yuko kule, anarudi hapa, anaenda kule. Na mara nyingi wanasumbuliwa njaa tu.
Kwa sababu kinachomhamisha hata anapohamia kule haendi kukitenda kama jinsi ambavyo amedai. Kwa hiyo sisi wananchi, na ndio maana mimi nimejitokeza kuwaambia hali halisi wananchi. Na jimbo la Sengerema kwa mfano, wapo baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa kwenye chama hiki, anatoka anaenda kwenye chama hiki, baadaye tena anatoka kwenye chama hiki anarudi tena kwenye chama kingine. Na mimi niseme tu kwamba wananchi msitishwe na kuhamahama. Mtu anayesema kwamba anaenda kuunga juhudi, juhudi unaweza ukaziunga hata kama uko nyumbani kwako. Unaweza ukaunga juhudi za yule ambaye unamtaka, si lazima umfuate kula aliko. Kwani kuna watu wangapi ambao wako nje ya nchi tumewakubali, wanafanya kazi vizuri, lakini tumewaunga mkono na sisi wala hata hatujahama, tupo kwenye nchi yetu, lakini wako kule ng'ambo. Kwa hiyo kuhamahama huku, wananchi mimi na washauri kabisa wasibabaike na jambo lolote, isipokuwa waangalie mtu ambaye ana msimamo, na mtu mwenye msimamo pekee. Toka vyama hivi vimeanza, kwa mfano ukiniangalia mimi hapa nina msimamo, nimejiunga na chama mwaka 2001. Kwa hiyo mpaka leo niko kwenye chama cha CUF. Kuta kwa mfano kama Sengerema leo miaka zaidi ya 50 ambayo kumekuwa na utawala wa CCM, mwananchi anahangaikia barabara. Kwa nini? Kwa nini ahangaikie maji? Kwa nini ahangaikie huduma za hospitalini? Kwa nini ahangaikie mambo ya elimu? Tunahangaika kwa miaka yote hiyo 50. Hakuna haja sasa, hawa watu inatakiwa tuwaweke pembeni, tuangalie mfumo mzuri, na mfumo mzuri unatoka kwenye chama cha CUF peke yake. Sioni chama ambacho kinaweza kikasimama mbadala na CUF. Hilo tu.
Chochote kizuri, lakini pia unachoweza pia kuambia Watanzania ambao wanakuangalia pia sasa hivi, wana Sengerema pia, chochote pia kwenda kwao, chochote kizuri.
Chochote kizuri mimi naweza nikasema wana Watanzania na hasa wa jimbo langu, mimi naomba tu waniunge mkono pala ambapo nitakuwa sasa jina langu limerudishwa jimboni kwa maana ya kupeperusha bendera ya CUF katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hiyo nawaomba sana na wawe na matumaini na mimi, na wananifahamu ni mwenzao mwananchi ambaye makazi yangu hayako Dar es Salaam kama wengine wanavyofanya, makazi yangu yako Sengerema. Kwa hiyo mimi ni mwananzengo ambaye ninaleta matumaini kwao, na lazima tutatekeleza vizuri kupitia kwenye chama cha CUF.
Shukrani sana.
Asante sana mtangazaji.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah. Yeah.
ICON TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya ICON TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, ICON TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.